Lissu bwana ameyataka mwenyewe kwa sababu kwa kauli zake, lakini pia na jinsi ambavyo watu sasa wanaanza kuona zile dalili ambazo zilikuwa zikisemwa kwa asilimia kubwa kwamba Lissu na Freeman Mbowe pengine kuna utofauti kati yao, na ndio maana hata kwa Lissu kuzungumza kauli kama ile ambayo ya kuona Chadema sio kwamba labda ni sehemu ya ulazima kwa yeye kuweza kubakia. Hivyo basi kila mmoja anaamini kwamba tunaondoka chama Chadema, yani hata kwa wale wanachama wa chama hicho pia wameshaanza kuwa na makundi baina yao, kila mmoja amekuwa akilizungumza la kwake. Kuna wengine ambao wanatamani sana Freeman Mbowe aweze kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, lakini pia kuna wanachama wengine ambao pia wamekuwa wakikubali uwezo, lakini pia na ile convincing power alionayo Tundu Antipas Lissu kuweza kugombea urais kwa mwaka 2025. Na bwana, changamoto siku zote na haya mambo yamekuwa yakijitokeza kipindi ambacho kuna kuaga na maandalizi ya uchaguzi, free and fair election kwa mwaka 2025. Of course nafikiri ni swala ambalo inabidi wanachama kwanza wa chama Chadema waweze kujitafakari na kufikiria sana kabla ya kuweza kutoa ushauri, lakini kila mmoja amekuwa na matakwa yake binafsi, yani kumekuwa na mgawanyiko wa wanachama wawili, yani huku kuna wengine wanasapoti Freeman Mbowe yeye ndo awe the best, lakini pia aweze kugombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama Chadema, lakini pia kuna wengine wanataka Lissu ndo aweze kugombea kiti cha urais kwa mwaka 2025. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.